Mwambie Mungu, nashangazwa kwa rehema zako, nashangaza kwa nguvu zako, nashangazwa kwa matendo yako makuu, nashangazwa na uwepo wako uwezao kufanya mambo makuu.
Rehema zako, baraka zako, vile ambavyo Bwana matendo yako Bwana yananishangaza. Baraka zako mtakatifu wa watakatifu, rehema zako ni kwa maandiko.
Bwana Yesu, asante.
Naliadhimisha tena jina lako
Bwana Yesu, nakushukuru.
Ninakushukuru Bwana kwa ninasema asante Bwana kwa fadhila zako, kwa yale yote Bwana unayonitendea mimi, kwa yale yote Bwana unayonitendea
Bwana Yesu, nakushukuru kwa moto wako na ngurumo zako. Asante kwa moto wako ulio mkuu. Asante kwa fadhili zako ambazo Bwana umedumu kutuachilia wanao.
kwa neema yako na
Tunakushukuru Mfalme. Asante kwa watoto wako waliofika katika madhabahu hii itwayo Moto na Ngurumo. Kwa kila mmoja amefika na mahitaji yake, amefika na maombi yake.
Ukatupa tena baraka zako, ukatupa tena Bwana.
Bwana Yesu asante. Mungu mkuu asante.
Tunakushukuru Bwana kwa neema yako, shukuru Bwana kwa matendo yako na baraka zako
Asante jemedali wetu Simba kabila la Yuda. Tunakupa sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo.
wote ni asante Yesu.
Nasi sote tuseme amen.
Amen.
Mpigie Yesu makofi mengi. Haleluya. Nami wiki hii kwako na kutangazia ukawe na wiki ya mipango mikubwa. Uwe na mipango mikubwa wiki hii. Kila mpango utakaopanga wiki hii ukawe ni mpango mkubwa. Mpango utakaosababisha kila unachokifanya kistawi. Kila unachokifanya kiwe na ustawi. Kwa mpango mkubwa wiki hii ukafanyike kwako katika jina la Yesu Kristo. Na hakuna mtu atakayeharibu mipango yako. Kila mipango uliyoiandika na ukaiweka na ikastawi katika jina la Yesu Kristo. Kila mpango uliouandaa ukafanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Hakuna atakayeweza kuzuia mpango yako, na mipango yako ikathibitike mbele za Mungu. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa kwako. Amen, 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 amen. Haleluya, haleluya. Unaweza kumpigia Yesu makofi mengi zaidi. Kwa maana tuna wiki nzuri ya mipango mikubwa. Mipango mikubwa. Lazima uwe na mpango mkubwa. Sisi Mungu ametuweka duniani ili tuweze kushinda. We are born to conquer. Tumezaliwa kushinda. Na lazima tuwe na mipango mikubwa, tusiwe na mipango midogo midogo. Mipango lazima iwe mikubwa. Nami nakutangazia ndani yako uwe na mipango mikubwa. Moyoni mwako panga mipango mikubwa, na ile mipango iweze kuthibitika na iweze kuonekana. Kwa maana maandiko yanasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo mipango mikubwa utakayoiona nafsini mwako ndivyo iende kutokea katika ulimwengu wa mwili. Ndivyo ikatokee kwenye ulimwengu wa mwili. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Lazima tujifunze kuwa na mipango mikubwa. Usiwe ni mtu ambaye unawaza mipango midogo. Kama ulikuwa na mgahawa, basi mgahawa wako akili yako iwaze ile inaitwa nini, restaurant. Ni kama una duka, basi lile duka lako ndani yako anza kuona mini supermarket au supermarket kabisa. Anza kuona nafsini kabisa. Haleluya. Kama una mifugo, basi anza kuona ndani yako ya kwamba sina tena mifugo michache bali nakuwa na mingi. Sasa kile unachokiwaza nafsini mwako ndicho kianze kuonekana katika ulimwengu wa mwili. Haleluya. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Na ili neno likakuandame, likushurutishe mpaka mipango mikubwa itimie. Nataka nione mpango wako mkubwa umetimia ndani ya wiki. Ndani ya wiki hii wewe, cha muhimu ndani ya moyo wako waza mipango mikubwa, fudheni itendee kazi. Tendea kazi wazo linalofikika. Haleluya.
Nimeona kuna watu wanakuwa na mipango mikubwa lakini hawaitendei kazi. Unakuwa na mpango mkubwa lakini hautendei kazi. Kuna kipindi kwenye mipango mikubwa lazima ujinyime. Kuna kipindi unajinyima ili mpango wako utimie. Haleluya. Kuna kipindi mpango ulioupanga ule mkubwa inakubidi ujinyime ili mpango wako utimie. Sijui wangapi wananielewa. Usije kusema ya kwamba Mungu tu atashuhudia.